Mimi nilikuwa nataka niseme hivi, Buri, na usikie. Sisi tukiwa viongozi, kuna kiongozi mmoja alinipigia kelele juzi ati kwa sababu nimeenda constituency yake. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, Buri, ukipata nafasi ya kutembea Kapseret, tembea. Ni Kenya na ni nchi yetu sisi wote. Ukipata mjumbe ama MCA ama governor mwenye anasema ati ulikuja kwangu na hukunipigia simu, hiyo ni ujinga hali ya juu. Kwani nimekuja kwako nikachukua nini kwako? Hii ni kwa, sasa hapa niulize nyinyi, Tigania East ni kwa Buri ama ni kwenu nyinyi wote? Sasa mtu akikwambia ati hey, hukuniomba ruhusa, umeenda constituency yangu, constituency yako yenye ilifanya nini? Mtu yote atembee pembe zote za Kenya akiwa free. Ukitaka kwenda kufanya hata kazi Kapseret, enda fanya. Mimi nikitaka kuja hapa kwa Buri nitakuja. Si ni kweli? Yeah, na hiyo ndio Kenya tunataka. Hiyo nataka nionye viongozi wengi sana ujinga wako naye ati oh, ulienda kwangu bila kuniambia. Wewe. Hiyo ujinga iko hii Kenya, mimi sitaki. Yaani ujinga ni mingi sana. So kila mtu atembee na kila mtu afanye kazi. Tunakubaliana? Ya mwisho. Huyu kuna mzee huyu ameniomba maneno ya kanisa. Lakini sasa harambee ilifungwa mzee. Ulisema nifunge macho? Haya, wacha nitakutafutia 300,000 upeleke kesho. Unaona, kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali. Vile serikali utakaa ndio utaendesha vile na heshima. Sasa wewe ni president, huyu ni deputy. So deputy, usijifanye mjuaji kwa president, mambo itaharibika. So kila mtu ajue mahali pake, ama namna gani? Si ndio? Hata unajua mliona maneno inaendelea huko Nairobi jana kwa sababu ya hii maneno hii. So hata nyinyi siku ile Kindiki atakuja nyumbani hapa, mwambie akae chonjo. Unajua Macharia akitembea hivi, Mrs. Macharia, usifuate yeye sana, unapima. Unapima yeye ukienda. So mimi nataka niwaambie pongezi. Pongezi sana. Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa iko sawa. Haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Lakini maneno ya ukabila jameni tuwache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi. Nikiongea nikiwa hapa Meru. Watu wa hii mlima hii yenu mnasema mlima. Hawa ndio wako pembe zote za Kenya. Ukienda Lodwar utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Sasa hawa ndio wana Kenya kamili. Tunaelewana? So tuache hii kitu ya kusema ati oh, sisi watu wa mlima, sisi watu wa bonde la ufa, sijui sisi watu wa wapi. Tujifunze kusema sisi kama wa Kenya. Sawa jameni? Na hata kesho ukipata uongozi, hata huyu Buri ya Buri akiwa rais kesho, hata sema yeye ni mtu kutoka Tharaka Nithi ama kutoka Meru ama kutoka kona fulani, anatakana anasema mimi kama kiongozi wa Kenya. Hata mimi mkiniona hapa Sudi, constituency yangu niko na watu wote, niko na jamii zote, na mimi ninaheshimu jamii zote, na ninawagawia basari jamii zote, ninawafanyia kazi kwa uhaki jamii zote. So tujifunza kuwa Wakenya kwanza, ndio tuende mbele.
Ama namna gani? Si ndio? Yeah, ongea tu lugha ukiwa nyumbani ile ya kujienjoy. Si ndio? Ukienda Rwanda uulize ati oh, siasa hapa ndio kama mtu anakuambia wewe achana na sisi kabisa. Kwa sababu ile maneno waliona iliwapatia wakarudi wakajua ukabila na ujinga haisaidii chochote. Na ile maneno tuliona 2007, 2008, kuna mtu mwingine anataka turudie hiyo maneno? Sitakuwa ujinga ile ujayo na siku nyingine. That's why hatutaki kiongozi yoyote ya kusukuma watu wake kwa kona fulani. Kiona kiongozi anasukuma watu wake ati oh, sisi watu wa mlima, oh, sisi watu wa mlima, don't push your people against Kenyans. Sisi wote ni Wakenya. Na ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si ati tulifanya kimzaha, tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi, na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa, si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu yoyote, mtu mmoja, yaani one person. Kwa sababu ya your greed unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, ati sisi watu ya mlima, sisi watu ya mlima. Yo, wewe ni kiongozi wa Kenya. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Unaelewa? Sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa Wakale. Eh? Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha Wakenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Eh? Na hatusemi tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima, na aheshimu Wakenya, na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Wakenya. Tunakubaliana hiyo? Yeah. So tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi, tuweke ujinga kando na tuongoze watu wetu kwa njia ya haki. Ama nyinyi mnasema nini, watu wa Meru? Si ni hivyo mzee? Sasa mimi ningekuwa nasema mimi ni Mkale, ningekuja hapa Meru? Si ni ujinga ile hujaona siku nyingine? Ni ujinga mbaya. Otherwise, nataka niseme pongezi sana. Niko na wageni wengi hapa. Mimi nilikuwa nataka niseme hivi, Buri, na usikie. Sisi tukiwa viongozi, kuna kiongozi mmoja alinipigia kelele juzi ati kwa sababu nimeenda constituency yake. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, Buri, ukipata nafasi ya kutembea Kapseret, tembea. Ni Kenya na ni nchi yetu sisi wote. Ukipata mjumbe ama MCA ama governor mwenye anasema ati ulikuja kwangu na hukunipigia simu, hiyo ni ujinga hali ya juu. Kwani nimekuja kwako nikachukua nini kwako? Hii ni kwa, sasa hapa niulize nyinyi, Tigania East ni kwa Buri ama ni kwenu nyinyi wote? Sasa mtu akikwambia ati, "Hey, hukuniomba ruhusa, umeenda constituency yangu," constituency yako yenye ilifanya nini? Mtu yote atembee pembe zote za Kenya akiwa free. Ukitaka kwenda kufanya hata kazi Kapseret, enda fanya. Mimi nikitaka kuja hapa kwa Buri, nitakuja. Si ni kweli? Yeah, na hiyo ndio Kenya tunataka. Hiyo nataka nionye viongozi wengi sana ujinga wako naye ati, "Oh, ulienda kwangu bila kuniambia." Wewe, hiyo ujinga iko hii Kenya, mimi sitaki. Yaani, ujinga ni mingi sana. So, kila mtu atembee na kila mtu afanye kazi. Tunakubaliana? Ya mwisho. Huyu kuna mzee huyu ameniomba maneno ya kanisa. Lakini sasa harambee ilifungwa mzee. Na ulisema nifunge macho? Haya, wacha nitakutafutia 300,000 upeleke kesho. Oh, okay. Alafu kuna kijana Macharia anajivunianga sana, huyu anaitwa Eriko. Mwenye alipeleka rehabilitation. Simama wewe. Huyu kijana, nyamazeni nyinyi watu wa Tigania. Huyu kijana alikuwa anakunywa pombe sana. Na alikuwa rafiki ya Macharia. Macharia akapeleka yeye rehabilitation. Unaona amekuwa jamaa. Hata sasa anaweza oa. Alikuwa amepoteza mambo yote. Haya, Chepkam, kuja haraka. Kuja alafu upate bwana, harakisha.
Kuja haraka. Na leo umejivaa ni kama harusi ilikuwa yako. Yaani